Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Basi namshukuru sana Mungu kwa namna vile ambavyo anaendelea kutujali na kutulinda.
Ndio, ndio.
Kiukweli tu kabisa hii hali unayoiona si kawaida, lakini namshukuru Mungu sana kwa kutii maagizo kwa baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Yeye ndiye aliyenifanya nikawa hivi. Kiukweli tu kabisa, kwa maisha niliyoishi huko nyuma, hata uwezo wa kujipangilia wenyewe nilikuwa sina kabisa. Nilikuwa siwezi chochote kabisa kuhusu kujipangilia, kuhusu kuvaa au katika namna zingine zozote, lakini namshukuru Mungu sana kwa kutii maagizo. Ni kweli kuna wakati mwingine nilileta kwa ukaidi fulani, lakini baada ya mchungaji kunishupalia sana, na ndivyo hivi ambavyo nimeamua kufanya, na pia namshukuru sana kwa ajili ya kutii maagizo, ndio aliyonifanya nikaonekane katika muonekano kama huu. Kwa namshukuru Mungu sana, na pia nashukuru sana watumishi wa Mungu ambao wameweza kunisimamia na kuniwezesha kunifanya nikawa hivi. Kwa kweli tu kabisa, wokovu ni kubadilika, wokovu ni kubadilika, wokovu ni kubadilika kifikra mpaka muonekano. Kiukweli muonekano wangu ulikuwa hauridhishi kabisa, ulikuwa haufai hata mtu mwingine hata kumwelezea chochote ilikuwa kidogo namvunja moyo, lakini kwa sasa kikweli mimi mwenyewe inanipa moyo sana na inanipa matumaini kwamba sasa kwa hali kama hii, hii ni ishara nzuri na ni hatua nzuri.